Ahadi zako ni kweli. Na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia katika ibada hii. Sante kwa ajili ya neno la kitume. Sante kwa ajili ya neno la kichungaji. Ahadi zako zitatimia katika maisha yetu. Baraka zako zitaenda nasi katika jina la Yesu. Na mbariki kila mwanamke na mwanaume aliyeingia mahali hapa. Katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Hebu mpe high five jirani yako, mwambie Bwana Yesu anaweza. Mwambie anaweza mambo yote. Mwambie ahadi za Mungu zitatimia kwako. Kama huyo haelewi, mfanye mwingine, mwambie ahadi za Mungu zitatimia kwako. Kaa kwa uaminifu. Mwambie ahadi za Mungu ni kweli, hata kuacha. Mwambie mwingine ahadi za Mungu ni za kweli. Ameahidi atakubariki, atakuponya. Usiangalie wanadamu. Haleluya! Haleluya! Mwambie ahadi za Mungu ni amina. Mungu ni mwaminifu. Tembea, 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 mwambie mwingine, mtingishe, mwambie Mungu ni mwaminifu, hatakuacha hata kama umechelewa. Mtingishe, mwambie ahadi za Mungu zitatimia kwako kwa neno la kitume na kwa neno la kichungaji. Mwambie usiogope, usikae kimya. Mwambie ahadi za Mungu ni kweli. Unayo uweza wa kutoa kwa Mungu wako. Fanye mwingine, mwambie haijalishi uchumi wako uko chini, Mungu anaenda kukubariki. Mungu anakupenda hivyo hivyo. Haleluya! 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 Mwambie utashinda. Usilie. Yesu yuko hai. Haleluya! Pigia vigelegele na makofi Yesu. Pigia makofi na vigelegele Yesu. Inua mikono yako. Inua mikono yako.
Erikana masi.
Ni mwaminifu.
Inamikoina. Inamika inamasi.
Haijalishi unapitia nini, tunaenda kuomba.
Inamikereketepo.
Mtumishi wa Mungu ametangaza habari ya nadhiri. Yawezekana ulimwekea Mungu nadhiri ya kwamba ukiniponya nitakutumikia. Yawezekana ulimwekea Mungu nadhiri, ukinipa mke, ukinipa watoto nitakutumikia. Yawezekana uliwahi kumtamkia mtu utamsaidia fedha, utamsaidia kiwanja. Ulimwahidi mtu nitakupenda siku zote za maisha yangu, na umepindisha zile ahadi na maisha yako yamefika hapo yalikofika. Leo tunaenda mbele za Mungu kumwomba msamaha. Yako mambo mengi hayaendelei kwenye maisha yetu kwa sababu ya nadhiri za kutamka.
Pigia Yesu makofi. Unaweza kuketi. Karibu sana katika ibada yetu ya kusifu na kuabudu, ibada ya shukurani. Ni wakati mwingine tena Bwana ametuleta mahali hapa tumwambie asante. Usiwe mwepesi wa kuahidi vitu ambavyo huwezi kuvitekeleza, vinaua, vinaharibu maisha yako kabisa. Na kwa ibada hii wako watu wengi wameenda kufunguliwa na wataenda kupokea vitu vikubwa. Nasema kuna watu mnaenda kupokea vitu vikubwa, kwa sababu ukishajichanganya ukirudi kwa Muumba wako ni mwaminifu, anakusamehe. Hata mimi niliwahi kuweka nadhiri. Bwana asifiwe. Nilipochelewa chelewa kuitengua ile nadhiri, Bwana alianza kunipiga. Bwana asifiwe. Aliniokoa, akaniwekea karama na neema ya kinabii, akaniambia acha kazi. Nikaanza kujiuliza nitaishije, nitakula nini? Oh, mimi ni msichana, nitakuwa kuwaje? Oh, mimi nina elimu. Nikashindana na Mungu, lakini kwa sababu ni mwaminifu akanisaidia. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu atakusaidia. Kila nadhiri uliyoiweka utaitengua. Bwana Yesu asifiwe. Anza upya na Mungu, kwa sababu anapotangaza mambo ya nadhiri anataka kukufungua. Huduma hii nakushukuru wewe ambaye umekuwa ukijitoa kwa zaka na matoleo yako na sadaka zako. Kwa neno la leo, futa yaliyopita nyuma, anza upya. Kuna watu sauti imeshaongea na wewe nitumikie. Kuna watu sauti imeshaongea na wewe niimbie. Kuna watu sauti imeshaongea na wewe toa kitu fulani kwa mtu fulani. Unashindana na ile dhamiri yako. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Nilipochelewa kutoka kwenye kazi, Bwana aliruhusu nisafiri kwenda kufanya ukaguzi na wenzangu Bagamoyo. Nilikuwa ni ofisa wa jeshi, mhasibu. Ilibidi ipigwe ajali, akaua dereva, akaua yule mlinzi ambaye alikuwa anatusindikiza, na mama mhasibu niliyekuwa naye akamtengua tengua kabisa, lakini mimi nilitoka salama. Pigia Yesu makofi. Nikamuuliza Mungu tatizo ni nini? Akasema nimesema uache kazi ukanitumikie, na nilipookoka nilikuahidi nitakutumikia. Ndipo nikagundua kosa langu, nikatoka nikaanza kumtumikia. Usijidharau. Haleluya. Ukichelewa mapigo na mambo mengi, Mtume akasema kuna wakati hakuna shetani, ila ni yale tunayotamka, tunaahidi watu, tunaahidi wazazi, tunaahidi wenzetu. Usitamke tamke vitu, msubiri Mungu ni mwaminifu. Kwa wakati wake atakubariki, kwa wakati wake atakutumia. Mchungaji akasema acha kujiita mimi nabii, mimi mchungaji, mimi mwalimu. Kuna majaribu ya mchungaji, kuna majaribu ya nabii, kuna majaribu ya mwalimu. Subiri wakati wa Bwana. Haleluya. Unaweza ukataka kwenda kuingia kwenye ndoa, unaona vipingamizi havitokei kila unapopanga. Nenda kwa Mungu, tengua nadhiri ya maneno unayochati na yule mpenzi wako, takupenda siku zote za maisha yangu, mimi siwezi kuacha, oh, mimi sitakaa niolewe na mtu mwingine. Futa leo yote kwa jina la Yesu. Yamkini hayo ndio yamezuia baraka ya mume. Nadhiri. Amen. Takutumikia ukiniponya. Anakuponya, una time, uko busy na biashara. Leo Bwana akukumbushe nadhiri zote ulizoweka katika maisha yako na atakusaidia. Tumemwona Yesu akifungua watu wiki hii mahali hapa, siku ya Jumanne na siku ya Alhamis, na Jumatano jioni kulikuwa na ibada nzuri. Zaidi sana nimemwona Yesu akimponya mama yangu mzazi. Amen. Jumapili iliyopita niliomba kanisa tuombe kwa ajili ya mama yangu mzazi. Alikuwa na hali mbaya, aongei, hali kila kitu afanye. Lakini Mtume Elisha alienda pale akamwekea mkono. Kwa sababu anatembea na neema ya kitume na karama ya uponyaji, tulipata njia ya kufanya kuweza mama yule kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Leo hii ni mzima, anakula, anatembea na anakusalimia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaminifu Yesu. Ameahidi uponyaji, ameahidi uzima wa milele. Na leo tutaomba uzima urudi ndani yako kama kulikuwa kuna kumetetereka. Amani irudi ndani yako. Biashara irudi tena ndani yako. Yamkini ni wewe mwenyewe ulijichanganya kupitia nadhiri. Amen. Na kama ulikuwa na roho ya kupindisha pindisha mambo kama iliyompindisha Yona, mchungaji akatuambia, akaambiwa nenda huku, akaenda kwingine. Kuanzia leo Mungu akusaidie uisikie sauti ya Mungu. Pokea neema ya Mungu. Sara alichelewa kupokea mtoto. Bwana asifiwe. Viko vitu vimechelewa katika maisha yako, msubiri Bwana. Nasema mngoje Bwana. Mchungaji akasema ni mpango wa Mungu wewe upitie hiyo hali. Usitafute msaada kwa wapagani, usiende kukopa fedha, usiende kutafuta. Unasema sisi watu wa Tanga, samahani kama wewe mtu wa Tanga, eh? Sisi kwetu bwana mambo ya mizimu na mila hatuachani. Ngoja nikaulize ulize kwa mizimu. Ukishaokoka msaada wako uko kwa Yesu peke yake. Hatutafuti msaada tena kwa wanadamu. Pokea hiyo neema. As long as umemkubali Yesu hautakufa. Simama kwa miguu yako tuombe. Leo tunaenda kukemea magonjwa. Ni ahadi ya Mungu wewe uwe mzima. Nasema ni ahadi ya Mungu wewe uwe mzima. Yawezekana ulimwahidi Mungu vitu fulani fulani, alafu umechelewa kuvitekeleza, magonjwa yanatembea kwako, na kama yatembei kwako yanapiga watu wa familia yako, fedha yako inaenda kule. Kataa leo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Biblia inasema Isaya 53:5 anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Leo kemea magonjwa, aidha kama bado ugonjwa hujalipuka ndani yako. Kuna watu wameokoka wanapata homa kali usiku, asubuhi ni mzima. Tunakataa magonjwa ya ukoo hayatakupata wewe. Nasema hayatakupata wewe. Sema kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo niko hapa Bwana, yawezekana nilitamka mambo, niliahidi mambo ya kukutumikia, ya kujitoa kwako, na nikaruhusu mshale wa magonjwa kwa watu wanaonihusu, kwangu mimi mwenyewe. Nisamehe Bwana. Mchana wa leo ninaamuru magonjwa yoyote hayatanipata mimi. Magonjwa ya kichwa hayatanipata mimi. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mimi nitataja magonjwa, wewe kemea. Magonjwa ya ukoo, magonjwa ya babu yangu, ugonjwa wa mama yangu, ugonjwa wa baba yangu, uliomuua shangazi, ulioua watu kwenye familia yangu, magonjwa ya kichwa, homa za mara kwa mara, Jina la Yesu. Kuna watu wanadhani tunaigiza. Unapoomba kwa imani Mungu anatenda. Tukiomba kwa jina la Yesu anatenda. Ninapokuambia omba, wewe inua sauti yako omba. Nami nitashika hizi nadhiri. Yawezekana una madeni, yawezekana hauna pesa, ama ukipata fedha haikutoshi. Ninapoinua juu, Mungu anaenda kuingilia kati uchumi wako. Ni ahadi ya Mungu watu waliookoka wamiliki. Leo watu wengi waliookoka wanadharaulika kwa sababu wanaye Yesu moyoni, lakini hawana vitu vya kimwili. Sema kwa jina la Yesu, mchana wa leo nimetambua wewe ni Mungu mpaji, mtoaji.
Kwa jina la Yesu. Mchana wa leo nimetambua wewe ni Mungu mpaji, mtoaji.
Mchana wa leo nisamehe Bwana, inawezekana uchumi wangu ulifungwa kwa sababu ya kutokutoa, kwa sababu ya kutokujali zaka na sadaka.
Mchana wa leo nisamehe Bwana, inawezekana uchumi wangu umefungwa kwa sababu ya kutokutoa, kwa sababu ya kutokujali zaka na sadaka.
Mchana wa leo kila nadhiri niliyotamka kuhusu fedha ikazuia uchumi wangu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo kila nadhiri niliyotamka kuhusu fedha ikazuia uchumi wangu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo natamka fedha itanifuata.
Mchana wa leo natamka fedha itanifuata, kila nguvu ya adui iliyozuia uchumi wangu, mchana wa leo achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya adui iliyozuia uchumi wangu, mchana wa leo achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ni ahadi zako utaniinua kiuchumi.
Ni ahadi zako utaniinua kiuchumi.
Wewe Mungu ni tajiri, wewe ulifanyika maskini ili mimi niwe tajiri.
Wewe ni Mungu ni tajiri, wewe umefanyika maskini ili mimi niwe tajiri.
Bwana Yesu,
Bwana